Alafu hatutoweza bwana kukufeli bwana. Haya, tuangazie mbio hizi za magari za WRC Safari Rally bwana. Wengi kulikuwa na kishindo kikubwa mwaka jana, wakati mbio hizi zilikuwa eneo la Naivasha, wacha bwana na ushindani, bali nje ya ushindani kulikuwa na watu wengi wanasema kwamba Vasha nini nini, lakini upande mwingine mwaka huu makala haya basi waziri wa michezo Ababu Namwamba ameahidi kwamba yatakuwa makubwa hasa zaidi, kwani Kenya itakuwa inaadhimisha miaka 70 katika mashindano haya. Mtazamaji, kumbuka kwamba mara ya kwanza Kenya kuandaa mashindano haya ilikuwa mwaka 1953 mtazamaji, wakati huo yakiitwa East African Coronation Safari ambayo iliandaliwa nchini Kenya, lakini mwaka 1960 iliweza kubadilishwa na kuweza kuitwa East African Safari Rally mtazamaji, hadi mwaka 1974 na yakawa basi Kenya Safari Rally mwaka 1974 mtazamaji. Na basi tuliweza kushuhudia mwaka jana ushindani mkubwa ukiweza kuonyeshwa pale Kalle Rovanpera ambaye ni dereva gwiji zaidi kutoka kule Finland mtazamaji, akiweza kutoa ushindi katika mkondo huo wa Kenya mtazamaji, na kuweza bwana kuwapiku yule Mchina ambaye yule Mjapan ambaye alikuwa anaitwa Komatsu mtazamaji, ambaye katika makala ya 2020 aliweza kutamba zaidi na kutoa ushindi, lakini mkondo huo wa Kenya basi mambo yakawa ndio hayo mtazamaji. Lakini kando tu na mashindano yenyewe, Waziri Ababu ameahidi kwamba wale wanafanya biashara ambao wanajiandaa kwa ajili ya kuvuna kipato chao katika mashindano haya basi wana nafasi kubwa, manake wataanzisha kitu ambacho tunaita Hustler Bazaar mtazamaji, wakati watakuwa wameweka pale mahema yao ambayo wafanya biashara watatumia, na wanasema kwamba mashindano haya yatakuwa wazi kwa kila Mkenya yeyote ambaye anataka kuyatizama bwana. Tiketi sijui kama zitakuwepo, nahisi kwamba zitakuwepo, lakini kama zitakuwepo basi zitakuwa na kiingilio cha chini hasa zaidi. Kwanza tumsikize Waziri Ababu, nisitumie wino wakati kuna mate bale bwana. Chukua hii.
And this is to send a very clear message to the country, to all the people of Kenya, and also to our international partners, the FIA, the WRC, our promoter, everybody really that is part of the WRC Safari Rally that we are on. And Kenya is very ready to put out a memorable, memorable WRC Safari Rally 2023. Memorable for two main reasons. Reason number one being that 2023 marks 70 years of the Safari Rally in Kenya. And so this is a heritage event. We will be celebrating an amazing, amazing period when Kenya has taken a prominent, prominent place at the table of rallying. And so we are celebrating a heritage event really this year. But secondly, also the WRC itself is celebrating its 50th anniversary. And so we are very happy to be part of that, special heritage. This rally is going to have a very strong hustler feel. It's going to have a very strong people flavor. And one of the things you are going to witness this year is that we are introducing the concept of the Hustler Bazaars. The Hustler Bazaars are going to be customized spaces for ordinary Kenyans to interact with the rally. Interact with the rally in the sense of viewing the rally, being part of the thrills and spills that the Safari Rally is associated with, but we're also giving an opportunity to make money in the rally ecosystem.
Development was done to ensure that we meet the international standards required to host a World Rally Championship event. I am happy because we rank among the top in terms of the facility provided here. Going forward, as we prepare for the 2023 event, I am happy that the minister has found it necessary to be the first to start us off and to see exactly what we are doing, evaluate our preparedness, look at the facilities that we have, and make sure that he gives us the necessary support.
So the CS has chosen to come down here and see what I believe this is the heart and brains of Of the event. This is where everything happens. This is literally where all the teams, the secretariats, on the secretariat and the technical team and all the FIA, this is basically where everything happens. So to have the CS come and join us today and see and give his suggestions on how to improve and possible areas that we can improve on is fantastic. I'm just looking forward to getting going on this event.